Mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu cha Nigeria ambaye amefahamika kwa jina la Juliana Oke ameamua kuvujisha jumbe fupi za maandishi za mwalimu wa kiume ambaye alikuwa akimtaka kimapenzi. Bibia huyu Julian anasema kwamba aliona kila dalili za mwalimu huyo kumtaka kimapenzi ili amsaidie kufanikisha kufaulu katika masomo yake. Julian anasema kwamba alichoshwa na vitendo vya walimu katika chuo hicho ambao wamekuwa wakiwaomba wanafunzi rushwa ya ngono ili wawasaidie kufaulu. Kupitia jumbe ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii alizozituma mwalimu huyo, zinasomeka kuwa alikuwa akimhitaji aende nyumbani, yani mwanafunzi huyu aende nyumbani kwa mwalimu huyo na kisha mambo mengine yaendelee. Mbali na hivyo, bibi huyu anasema kwamba kilichomsukuma zaidi kuamua kusambaza jumbe hizo ni kutokana na lundo la walimu ambao walikuwa wakimtongoza kila kukicha, huku yeye aikataa. Habari, uko vizuri? Ni muda sijakuona, uko maeneo ya karibu? Jumbe hiyo ilisomeka. Bibie Julian ambaye naye ni mwanafunzi akajibu kwa kusema kuwa mimi nipo, ndiyo niko maeneo ya karibu. Sasa jumbe hizo zikaendelea kusomeka mpaka hapo ilipokuja hiyo message ambayo ilikuwa ikimtaka bibie huyo aende nyumbani kwa mwalimu huyo, yani lecturer. Bibie kaona lo, haya mambo ataisha lini? Na ndipo ambapo alipoamua kusambaza jumbe zote hizo ili iwe fundisho kwa mwalimu huyo na walimu wengine. Wewe unazungumziaje hatua ambazo amezichukua mwanafunzi huyu? Vipi? Inaweza kuwa ni tiba, dawa kwa walimu ambao kila sketi wanaitaka, ama una wazo jingine? Weka komenti yako hapo chini na sisi itatufikia. Mimi ni Harith Jahan.